Kuelekea mechi hii baina ya Burundi na Tanzania, kulikuwa kuna kauli mbiu ambayo ilitolewa na kamati maalum ya waandishi wa habari kwa ajili ya kuhamasisha fyeka Burundi tusonge mbele, na wao ndio ambao walijiandaa wakasema kwamba watakwenda Burundi na kwa uwakilishi waandishi wa habari 35, lakini idadi inazidi kuongezeka, wakihamasisha watu kutoka mikoa mbalimbali wamekuja kujaza uwanja huu wa Intwari. Na niko nao hapa pamoja na bendera ambao walisafiria ama walikabidhiwa wakati wanakuja hapa. Tuambie kwanza, wanajisikiaje kuona uwanja umejaa? Mrembo hapa Malaika.
Kwanza uwanja kwanza hatukutegemea, ni jambo sio la kawaida kwa uwanja kujaa kama hivi. Hatukutegemea kama Tanzania wangeweza kujitokeza kwa wingi huu wa siku ya leo, lakini pia kwa waandishi wa habari tumeweza kujitokeza kama ilivyokuwa kwa nchi ya Kenya, na hivi ndivyo imeweza kutokea kwa siku hii ya leo.
Naam. Kwa upande wa miongoni mwa wajumbe, lakini pia huko mjumbe mwingine. Kwa nianze na makamu wa rais. Makamu, naomba nimweke mwisho kidogo na jambo naye. Haya, tuje kwako Pasco Kabombe. Miongoni mwa wajumbe hawa, pengine una lolote lile la kusema?
Kwanza tunashukuru Watanzania kwa dua yao, na unajua Maburundi ni jirani zetu, Burundi wote ni jirani zetu. Kwa hiyo tukaona tukiwafunga nyumbani kwao si vizuri sana, kwa hiyo tukawacha watangulie. Sasa tukaona kama wanataka kuongeza mengine, ikabidi tulipe ili tuambie sisi tupo na mpira tunauweza na tunawasubiri Dar es Salaam. Yote kwa yote wamecheza vizuri, Tanzania tumecheza vizuri hali kadhalika, lakini kikubwa sasa kama ambavyo watu wameona kwenye televisheni mechi jinsi ambavyo Burundi wamejaa, japo uwanja wao ni mdogo, ni kama stendi moja tu ya pale Taifa. Tunaomba Watanzania wote siku ya tarehe 8 na sisi tujae kama mara 10 hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawapa hamasa vijana wetu.
Naomba nivuke upande niende kule nisionekane na upendeleo tu upande huu mmoja. Tena mrembo mwingine huyu hapa Victoria. Kwenu nyinyi waandishi wa habari na wote mmependeza na jezi zenu hizi za njano. Ukitazama namna ambavyo Tanzania ilikuwa ikicheza mwanzoni, kama vile mliogopa mkahisi mmezidiwa au ni nini?
Kwanza cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza vizuri game, na ile game ya kwanza sio kwa tulikuwa tumezidiwa, tulikuwa tu tunawaonyeshea kwa ni namna gani tunaweza kuwafunga katika uwanja wao, na walipokuwa wanasema hawana historia ya kufunga. Sasa sisi tumewaonyeshea kwa ni Watanzania kamili na nchi yetu ina amani na hatupendi vurugu, na ndio maana tukawafunga kwao, na wakirudi kwetu tunawafyeka, tunarudi.
Charles, wewe ni mchambuzi pia. Wao wamekuja na slogan yao Ponda Tanzania, nyinyi fyeka Burundi, lakini ukirudi kwa aina ya mchezo ulioonyeshwa, unaiona nafasi ya Tanzania kuingia katika raundi ya pili ya makundi?
Nafasi ya Tanzania kuingia katika hatua ya makundi ipo kwa sababu
Sauti hamna.
Nafasi ya Tanzania kuingia katika hatua ya makundi ipo kwa sababu ukiangalia mchezo wa leo tuligawana vipindi. Kipindi cha kwanza tulitawala sisi tukatengeneza nafasi, lakini kwa bahati mbaya tukuzitumia. Kipindi cha pili wao walitengeneza nafasi wakatumia nafasi yao moja, lakini bahati nzuri na sisi tukareact mapema na kuweza kupata bao la kusawazisha. Kwa namna ambavyo tulicheza hapa, ukiangalia nature ya uwanja, wachezaji wetu kwa namna fulani walikuwa wanapata tabu kucheza katika eneo kama hili, lakini tunakwenda kwenye shimo, uwanja ambako alikufa Uganda ambaye alikuwa hajapoteza hata mechi moja, uwanja ambao tunatumia nyasi za asili, na kimsingi mimi naamini kwa namna ambavyo tumecheza hapa, tukienda katika uwanja wa Taifa tutacheza vizuri zaidi na tutapata matokeo.
Fyeka
Burundi tusonge mbele.
Kila la heri, tunawatakia safari njema. Sasa ni wakati wangu wa kuzungumza na makamu wa rais wa shirikisho la soka Tanzania. Hongera, maana kabla mechi haijaanza kulitokea purukushani za hapa na pale ambapo wengi wanataka ufafanuzi kuliko nini kilitokea.
Mpira una passion zake, kwa hiyo zile zilikuwa amsha amsha tu za mpira, baadaye tukaweza kuzidhibiti na mambo nadhani yalikaa sawa na wachezaji wetu wamecheza vizuri.
Kabla la wachezaji, kuna baadhi ya waandishi wa habari tunaarifiwa kwamba walikamatwa. Kulikoni? Nini kinaendelea?
Sina hakika ni waandishi gani wamekamatwa, lakini wakati wa ule mtafaruku mimi nilikuwepo pale. Tulikuwa na baadhi tu washabiki wa Burundi ambao waliingiliana na taratibu zetu sisi. Na bahati jambo lile tuliwahi kulishughulikia mapema na vyombo vya ulinzi vya hapa vikatusaidia kuweka sawa. Kwa hiyo sidhani kama ni jambo kubwa sana, ni mambo ya kawaida yanatokea katika football.
Na hili la timu kuto kuingia vyumbani wakati wa mapumziko, lakini pia tumeona hata mechi ilivyoisha, bila shaka watakuwa wameondoka moja kwa moja kwenye basi.
No, wachezaji wetu wamekwenda kwenye dressing rooms na bahati mbaya wakati zile rabsha zinatokea zilikuwa zinatokea mahala ambapo kuna entrance ya kuingia katika dressing rooms. Kwa hiyo wakati vyombo vinashughulikia jambo hilo, match commissioner akaelekeza kwamba sasa waache wasiende kule, wapumzike wakati wanaacha vyombo vinashughulikia kuweka hali ya hewa vizuri. Kwa hiyo hakuna shida.
Kazi ya Burundi iliyowaleta Watanzania wengi imemalizika.
Uwanja wa Taifa tarehe 8, una nini cha kueleza?
Huu ni mwanzo, kazi haijaisha. Tumepata matokeo leo 1-1, ni matokeo mazuri kwetu kwa sababu tuna advantage ya goli la ugenini. Haitoshi, kazi bado. Kwa hiyo watu waje kuishangilia timu yao. Tumecheza vizuri, lakini mwalimu kaona maeneo ambako tulikuwa na mapungufu, nadhani atayafanyia kazi. Basi tunaomba Watanzania, shabiki wa 12 ni Watanzania wenyewe waje kuishangilia timu yao siku ya tarehe 8 katika uwanja wa Taifa.
Nikushukuru sana makamu.
Asanteni sana.
Naam, ni makamu wa rais huyo wa shirikisho la soka Tanzania Athumani Nyamlani akiwa na baadhi ya waandishi wa habari ambao na wenyewe pia jambo lao wanasema limemalizika. Fyeka
Burundi msonge mbele.
Yes.